Tofauti. Anasema yeye haoni shida. Kuna watu wengi ambao wamepewa majukumu katika nafasi za kaunti, kuna secretariat, kuna akina nani wote. Kila mtu akiwajibika, hamtakuwepo na shida. Shida ni uwajibikaji.
Nakubaliana naye kwa sababu at the end of the day uongozi na siasa, it's very hard to separate. Nchi yetu sio unique. Ukiangalia duniani, many countries, kwa mfano ukiangalia America, uangalie Canada, uangalie Australia, kuna local governments. Kwa mfano mahali naishi Texas, the county government or the state government hapo inaongozwa na mwanasiasa tu, right? Na it's a very successful state. Kwa hiyo sio siasa sio shida, shida ni watu ambao wako pale, right? Ikiwa wako focused na mambo ya development, wako focused na mambo ya kuhudumia wananchi, kuwapatia critical services, hiyo ndio muhimu. Kwa hiyo siasa sio shida kwangu.
Okay. Unakubaliana na bwana nani kuhusiana na hilo swali? Ni kitu ambacho ninajiuliza. Unakubaliana kwamba wanastahili kuwepo katika uongozi huu wa kaunti? Maanake nafuatilia comments za Wakenya na kidogo wanafurahia mjadala wenyewe.
Kitu moja, shida moja na kukuwa mwanasiasa. Sasa zile una campaign, unakuanga na ile blueprint, uko na ideas, uko na agenda, uko mwerevu sana.
Yes.
The moment you win a political seat, ni kama lazima uende wa kuformat akili, alafu sasa ukuwe wa puppet wa political party.
Ehe.
Hiyo ndio shida tuko naye. Governor akikuja ako na idea, ako na agenda. The same thing with an MCA, the same thing with an MP. Ukimsikiza hivi unaonanga sasa kweli this is the real deal. This is ndio change yenye tulikuwa tunataka kabisa, tumekuwa tukilia. Lakini the moment you get into power, hiyo power inakuingia na unajipata kwamba umejisahau kwamba inafaa uhudumie watu ama inafaa utetee watu, si utetee gavana, si utetee yule ambaye alikuweka pale. So imekuwa kwamba lazima utetee tumbo yako sasa. Sasa ukisikia wale wanatetea kwamba kukuwe na siasa pale counties, ndio wale watu ambao wanatetea, naweza sema wanatetea tumbo zao. Kwa sababu example ya Texas ambaye Bwana Mwangi ametupatia na example ya pale Uingereza ambayo mimi nimewapatia, hizo ni first world countries. Lakini sasa ukifika hapa Kenya tunaongelea third world countries.
Demokrasia yetu unasema bado haijafikia pale.
Iko chini sana. Nilikuwa namwambia Mwangi kwamba hapa penye tuko inaitwa survival for the fittest. Mtu unakuja na boot moja na umepewa gavana, hauna gari, hauna nyumba, hauna shamba, hauna lolote, na unajiambia sasa hapa hata sijui kama narudi, what should I do? Lazima ufanye mbinu yote juu chini, kushoto kulia, kupande juu chini, mpaka uhakikisha kwamba una make wealth within a very short period of time. That is why mimi siwezi uliza Apopo kwamba gavana wake saizi yako worth pesa ngapi. Hawezi niambia. Hata mimi wangu kule Trans Nzoia ameingia juzi, lakini saizi hatuwezi ongelea kwamba hako worth pesa ngapi, ana manyumba mangapi kule Kitale, Eldoret, Nairobi. Lakini sasa lazima tunyamazie hapo, na lazima Apopo pia tuambie wewe relax, wacha mambo mingi, tulia, wewe wacha hiyo mambo yenye unataka kusema hiyo. But the reality is this, as far as Kenya is a third world country, tusipotoa siasa pale kwenye county, hatutaiona development, kwa sababu first ni survival for the fittest. Ya pili, it's every man for himself, survival for us all. Gavana anataka ajiokoe na aokoe watu yake na aunde dynasty yake. The same thing ule mwenye ameelectiwa kama MCA anasema sasa gavana bwana, huwezi kula peke yako huku penye hapo penye ulipo, sisi tutatoka na nini? Hatujui pia labda tunaweza anguka kiti. So unapata ule mwananchi wa chini anabaki tu akitoa macho. Ingekuwa wale kule kwetu Eldoret, ungepata tu wametoa macho na meno at the same time wakishangaa, yani ni nini inaendelea, kwa sababu
Umesema hata kwenu shida ipo. Apopo kuna kitu ambacho wengi wa Wakenya